Habari gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Wema Sepetu.
Yep.
Ya Wema Sepetu bwana akiwa katika mitikasi zake. Hapa naona bwana yuko na familia hapa ya Wachina sijui. Hao ni Wachina eh?
Yeah, naona hapa 99% hapo akimtoa yeye.
Alafu sasa wanakuambia hivi, hii familia kuna watu hapa wanasema kwamba wanaifahamu hii familia ya hawa Wachina.
Okay.
Wanasema ina pesa balaa, ina pesa hatari.
Kwa Wema Sepetu wamempeleka, wamemuita.
Labda ni family friend.
Wanaonekana wanamuelewa sana Wema Sepetu.
Wanamkumbatia,
Eh? Hatari sana.
wanakuambia kwa hapa alikuwa ana perform huo wimbo ambao wanaimba.
Au amewadanganya mimi ni msanii. Naimba. Sasa Wachina Zhangyo hawaelewi chochote. Ah, ni msanii namjua mno, ana nyimbo kali. Anaimba nyimbo gani? Nyimbo tu nisahau jina, lakini ni msanii mzuri mno. Tumuite tu aje. Eh? Kwa sababu hapo yanja watu anapiga show hapo wewe.
Sasa wengine wanaenda, wengine
Najua ni zile za kwamba Wema watu wale wasanii ukuta hata anafanana na msanii fulani anaenda kupiga show vijijini, ndio hizi za Wema atakifanya. Wachina wenyewe hawajui. Wanajua hapa ni bonge. Amemwambia mimi Lacy. Fuatilieni nyimbo zangu.
jamani, hebu tu
Jamani ni utani huo, lakini Wema hasa anaimba, sisi kwanza kujiuliza anaimba katika Yosef tunafahamu ni mwigizaji, ana Cookies Wema nini mambo ya hapo, lakini sasa kwenye kuimba anapa burudani wa China mpaka anaenda kumkumbatia. Mzuko umepanda.
jamani, hebu tuangalie jamani, hiyo video ambayo bwana imeweza kupostiwa. So kama ambavyo tumetoka kuangalia, huyu hapa Makotokoto akaja akasema hapana jamani, nashindwa Jay. Najiona kabisa nashindwa mimi. Kwa sababu kwamba da haya mapaja ya Wema yanacheza cheza kama mtu katia maji kwenye mfuko wa nylon.
Watu jamani wanajitafutia dhambi za bure. Kwa nini hivi lakini?
Ndio maana anachezaje kama
Ushaona ushabeba hata maharage kwenye kamfuko kana nylon, yanavyolegalegea hivi, yanayumba yumba. Kwa hiyo nakwambia ndo mapaja ya Wema Sepetu.
ila mimi tu si masiala tu hapa na pale. Hivi za Wema kidogo ziko down eti.
Kuna moja waga imeshuka chini ya.
Ni moja kumbe.
Waga ni moja moja tu waga imeshuka. Ya mkono si wa kulia hivi waga imeshuka chini.
Eh.
Mbona toka siku nyingi tu watu wanamwambiaga hips moja imeshuka chini. Hujawahi kumuona? Ndio mara ya kwanza. Hii ishakazoeleka tu, ishakazoea sisi wanyama wanyabi.
Kumbe kimeshukaga.
Moja kama vile imeshuka chini yani. Si labda huwezi jua Mondi anajua zaidi kiundani. Diamond kimuuliza za ndani zaidi brother. Mbona moja tunaionaga chini anaweza katoa labda sababu. Lakini waga hips moja ya dada yetu, mtoto wa mwisho wa taifa ipo chini hivyo, naona ipo chini hivi kama mtero fulani hivi.
Umejasa kwamba hizo hips vipi tena jamani? Sasa kwamba yani ni kama zinadondoka.
Jamani, acheni watu kumnani dada yetu jamani. Kataanza kulia bure. Sio unafahamu Wema ni mtu wa kulia.
Eti hips zinaning'inia.
Ndo wale wale.
Nani?
Ndo wale wale.
Ah, si hapa hivi kwani sio hips
Nayo kwa
zinaning'inia. Aliandika hivyo ni anajiita Cute Lagata. Cute Lagata underscore official.
hips nataka kujikataa.
Anasema hips zinaning'inia.
Jamani, waga ipo chini, si ni kwa nini? Lakini pia waga ni maumbile ya kila mtu. Au huenda pia katika harakati ya kupunguza ile mashape alivyokuwa nayo yale. Kwenye kupunguza yale, sio mambo ya jamani, lazima vitu viko natural na alafu ukitaka kutengeneza kitu artificial kingine lazima mabadiliko yawepo. Kwa hiyo huenda pia mambo yaliharibika yakawa ndio maana anaonekana hivyo. Lakini bado ni mzuri tu, bado ni Wema yule yule, bado ni mrembo, bado ni mtoto wa mwisho wa taifa. Ndio maana nchi nzima ilimlilia.
Eti anaonekana kalewa nzui.
Sasa kwamba Wema lakini anataka kwamba Wema lakini unataka tuseme ili mradi tu kwamba ili mradi tu anichenjie nyumba sasa. Anichangingi nyumba, unchangingi nyumba, sijui maana gani. Sasa kwamba hips mbona inaning'inia jamani? Kwa sababu kwamba hiyo hips vipi? Kwa sababu kwamba natamani kucomment ninachokiona kwa Tanzania ni sweetheart, ila naona huruma. Mwingine akaja akasema kwamba akilewaga macho yake anabadilikaga tokea zamani. Kwa sababu kwamba kwa hiyo alienda na Uber. Kwa sababu kwamba huyu mama naye bwana atupumzishe jamani, tumechoka.
Mambo mengi.
Kwa sababu kwamba amiliki halali kabisa wa bando langu.
Wema Sepetu ndio mmiliki, yani maana yake akikuta hajapost Wema anajisikia vibaya.
Kwa sababu kwamba mapaja na kiuno vimepoteza ushirikiano.
Mapaja na kiuno. Kiuno kimefanyaje? Kimekuwa ni kidogo kikubwa. Okay.
Mwingine anasema kwamba kwa kuwa hana mauowowo hao sasa ndo ndugu zake.
Wachina
Sasa kama una shida sana wewe. Sasa nimecheka kwa sauti. Sasa kwamba hawa Wachina wana hela hatari.
wanafahamu. Wana hela wao kwa sababu tu ni weupe tu wanajua kwamba watakuwa na pesa
Sasa kwamba mimi nilitaka niwaulize majirani zao, ni kweli wana hela au ni hela za madaraja?
ya Tanzania. Ambayo sisi tumewaajiri kama nchi, yani watutengenezea madaraja na mabarabara.
Sasa kwamba walai wana hela na sio za madaraja. Kwa sababu kwamba na wala hata waringi, ni wacheshe sana kwa kweli. Acheni dadangu Wema enjoy.
Kuta Wema akitoka hapo ana hela ya range. Kukaa tu kupiga nao story hivyo na kuembiambia hivyo akafurahi, wana enjoy. Akitoka pale anamilikishwa ndinga moja kali sana. Tali sana.
Japo mwingine akaja akasema ila Wema naye sasa anatuanzaga, alafu tukisema anaenda Insta live kuanza kulia. Mimi sipendi. Sijui hapo amemwanza nini sasa.
Muonekano si ndio, yani watu wengi wanamwangalia jinsi ilivyo. Na kidogo kivaga vinguo hata vinguo fulani.
Ila Wema angekuwa na lile mwili lake za zamani angekuwa anatikisa.
Alikuwa amesharibikia sasa hivi.
Angekuwa hata umri wake unaonekana umeenda.
Labda yani shaenda miaka tangu kama miaka 50 sasa hivi yani. Lakini sasa hivi hapo naona bado kabichi kabisa kadogo nini. Alifanya vizuri lakini kwa sababu sasa hivi sijengekuaje.
Alikuwa mnene.
Labda angekuwa tu ka stress za msongo tu wa mawazo ni akajikuta anapungua hivyo, lakini kwa ameshaanza kuongezeka sana yani upaja upaja kweli, mguu mguu kweli, yani shingo shingo kweli, yani ushavu shavu hilo. Ilikuwa wa moto sana. Wema Isaac Sepetu
Hata kipindi kile anakumbatiana na Diamond si ndo alikuwa bado mnene.
alikuwa bado ya Zari akachanganyikiwa kabisa, akasema what? Mtoto bado wa moto, kicheki shape, nguo imemkaa.
Hilo shapu kweli hilo.
Mmoja ataliacha kweli. Na wanawake wanaonaga ni mwenye shape, yani lazima atakuwa na soko kuliko wengine. Zari akaona hapa Diamond lazima atamchukua, akaumia sana. Tali.
Kwa sivyo hata kama akimkumbatia Zari astuki.
Anaumia wewe bado yani bado Wema bado yuko pale pale, bado yuko kwenye njia zake yani. Kwa hiyo hata kimuona haoni Zari mwenyewe anaona kwamba Diamond alichukua tuzo ya Max bora na yeye hakupewa, hakutajwa yeye, yani alitajwa lakini hakufanikiwa kupata. Hivi alitajwa wawili au wawete? Alitajwa Zari na Wema. Alafu Diamond anajifanya alipotajwa Zari anashanga shanga, alipotajwa Wema akafumba hadi macho kabisa. Alafu na mshindi ni Diamond na Wema. Diamond anaenda kwamba kwa hiyo kabisa mshindani wangu sasa jamani. Hatari sana.
Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.